Wala lailu sabiqu nahar, wala usiku kufikia mchana. Sasa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, wa kullu fi falaki yasbahun, wa kullu, na vyote hivi, fi falaki yasbahun, viko katika njia yake, yasbahun, vinaogelea vyote hivi, vyote vinaogelea katika njia zake, kila kitu, jua, mwezi, vyote katika njia yake. Ni viumbe kaviumba Mwenyezi Mungu. Mtume anavijua mpaka vinafika pahala gani, jua mpaka linafika pahala gani, linakwenda jua mpaka linafika chini ya arshi. Kama vitu vyote viko chini ya arshi, basi na jua linakwenda mpaka linafika chini. Wewe fanya sayansi yako, sema, lakini huku Uislamu ushachambua kila kitu na hakuna mtu anobisha kama hivyo, hamna anobisha. Jua na mwezi vitu viko katika milki ya Mwenyezi Mungu na vinatembea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa vipimo maalum alivyoviweka Mwenyezi Mungu. Qur'an imezungumza hivyo, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun, wa kullun fi falakin yasbahun, na vyote hivyo vinaogelea katika njia zake, yani al-lailu wan-nahar, usiku na mchana, washamsu wal-qamar, jua na mwezi, kulluhum yasbahun, vyote hivyo vinaogelea, vyote hivyo. Yaduruna fi falaki samaa, yaduruna fi falaki samaa, yani vinazunguka katika njia za juu. Kama unavyoona hizi sayari hizi zote zimo katika ulimwengu, kwa sababu dunia ni sayari na kuna masayari mengine, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, nini nini, ziko tele hizo. Zote hizi ziko katika ulimwengu. Dunia ni sayari yake, dunia wa watu wanaishi, na kuna watu wanatoka sana ndani ya dunia kwenda zao, wanaingia kwenye sayari nyingine huko, waenda kutafuta maisha, sayari ya Mars kama kwamba inalingana na dunia, wanatoka wanakwenda huko, alafu wanarudi zao, wanakwenda kutafuta maisha, kwenda kutafuta njia. Vipi watu wanaweza kuishi huko? Vipi watu wanaweza kuishi huko? Qur'an imetulia tu hivi, imeshajipanga toke ilivyoletwa, iko vile vile, hakuna mtu anaweza kuitoa kasoro. Ishaelezea dunia, maisha ya dunia ishazungumza. Basi wewe tena hata ukitafuta maisha pala pengine utarudi pale pale kwenye maisha ya dunia tu, utarudi pale pale kwenye maisha ya dunia tu. Qur'ani ni muujiza mkubwa sana aliopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waarabu walifanya uadui sana kuhusu Qur'ani, walifanya kila mbinu na kila ujanja katika kuipinga na kutaka kuishusha hadhi Qur'ani, lakini walishindwa. Waliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walete mfano wa sura tu moja, tumeshindwa, meshindwa, hauwezi kuleta. Bali wametokezea watu wamezungumza lugha ya vichekesho na viroja tu basi, baada ya kuwa wanaiona Qur'ani ina muundo fulani na wao wakafatishia ni vituko tuna viroja, lakini ufasaha na balagha iliyokuwemo katika Qur'ani ni vitu vikubwa sana, haviwezekani. Wamekiri mabingwa balagha, mabingwa ufasaha kwamba Qur'ani bwana, laisa min kalami albashar, Qur'ani sio maneno ya viumbe, Qur'ani sio maneno ya kiumbe. Wala yaqdiru ahad, wala hawezi yoyote ala muaradhatihi, kuweza kuipinga Qur'ani, hakuna. Walijitokeza watu, nimesema walijitokeza watu walipokuwa wanasikia Qur'ani, wakajaribu kuleta wao mifano kuigiza, lakini vichekesho. Na Qur'ani ilikuwa ikisomwa kwa mtu ikiingia ndani ya moyo, basi mtu pale pale mwenyewe hubadilika.
Na ndio maana Makureshi wakapiga vizuizi, wakasema kwamba asisikilizwe kwa Muhammad anachokizungumza. Kwa wale watu wao muhimu, hasa matajiri waliokuwa wanaingia pale Maka, wanawaambia msikae sasa kuisikiliza hii Qur'ani, msisikilize. Yaani mkisikiliza Qur'ani hapo hapo mtarogeka nyinyi, mtamfuata Muhammad. Ndio njia walizokuwa wanatumia hizo, jinsi ilivyo hii Qur'ani. Utba ibn Rabia, mmoja katika vingwengwe pale Maka, ambaye na yeye alikuwa katika watu wa balagha na vitu vingine usende, yani ni mweledi wa vitu hivyo, lakini aliposikia Qur'ani kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Makureshi kumtuma, alirejea mnyonge. Kufika akamwambia maneno haya, wallahi, anawaambia Makureshi, washamtuma Makureshi, nenda bwana akaseme na huyu Muhammad bwana, tushachoka. Qala Allahu ta'ala, qala Allahu ta'ala, qala Allahu ta'ala, tushachoka na qala Allahu ta'ala. Nenda kamwambia mambo tunayotaka sisi. Kama anataka mali, anataka mke, sio anataka hivi, kama ana shetani, ana ni vote hii tutafanya sisi. Kama ana shetani tutamletea daktari bingwa sa aende amtibu. Kama anataka mke, sisi tutamtafutia mke aliyokuwa mzuri hapa Maka tumpe. Kama anataka ukubwa, sisi tuko tayari, yeye tutamtawalisha yeye mkubwa, lakini aache tu mambo haya, nenda kaseme naye Muhammad. Lakini anafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaporoja we, anasema maneno yake. Mtume anamuuliza tu, umeshamaliza? Anasema yeye shamaliza. Mtume anasema bismillahir rahmanir rahim, anasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, piga Qur'ani, piga Qur'ani. Wale Waarabu wale, kuna baadhi ya aya ziko wepesi wepesi, wanazifahamu vizuri sana yale maudhui yaliyokuwa mle ndani. Mwenyewe kakiri kwamba inatosha, anarudi kwa wenzake, mikono kakunja hivi kama mnyonge, kama alomwagiwa maji, alafu anasema maneno haya, wallahi laqad samitu qawlan ma samitu bimithlihi qattu, nimesikia maneno sijapata kusikia mfano wake maisha, sijapata kusikia miqatu, sijapata kusikia mfano wake. Wallahi ma huwa bishari, nakwambieni sio mashairi nilikuwa nimeyasikia yale, sio mashairi, wala bisihri, wala sio uchawi, wala alkahana, wala sio kwamba maneno yale yanatoka kwa mtu mchagavu, sio masahara anachokisikia. Fa wallahi la yakunanna liqaulihi alladhi samitu nabaa, anasema wallahi naapa yale maneno nilikuwa nimeyasikia, kauli ile nilikuwa nimesikia itakuwa ina habari nzuri sana, kuna habari nzito kwenye maneno nilikuwa nimeyasikia. Lakini wakamuona kama kishapagawa vile, wakamwachilia mbali Utba, wakamuona hana maana. Walid ibn Mughira naye huwezi kuwataja mafasaha, yeye katangulizwa hasa kwa Makureshi kwa balagha na ufasaha, lakini alipoisikia aya ya Mwenyezi Mungu ile tunapenda kuisoma makhatibu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna. Allahu akbar! Kafiri Walid ibn Mughira, kafiri, kafiri. Anamsikia Mtume asoma inna Allaha ya'muru bil adli, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu, wal ihsana, ihsan, wa ita'i dhil qurba, anaamrisha Mwenyezi Mungu kuwapa watu wa karibu, watu watoe kuwapa jamaa zao wa karibu. Wayanha anil fahshai, Mwenyezi Mungu anakataza machafu, wal munkar, na maovu yote anakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal baghi, anakataza na dhulma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, anakunasihini, anakupeni mawaidha ili mpate kurejea kwake, mpate kukumbuka. Kayasikia maneno haya anayasoma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala lahu, pale pale alisema kumwambia Mtume, hebu yarejee tena. Hebu yarejee, hajapata hapo kuyasikia namna maneno yalivyokuwa matamu, hebu yarejee tena. Mtume akasema ndo hapa hapa, akamwambia bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na ihsan.
Wa itai dhil qurba, na mtoe mwape walio karibu, jamaa za karibu mwape, muwasaidie. Wa yanha anil fahshai wal munkar, anakataza Mwenyezi Mungu machafu yote na anamtolea mifano ya machafu na maovu anakataza. Walbaghi, anakataza na dhulma. Hayo anamsomea. Alafu anamwambia yaidhukum la'allakum tadhakkarun, anakunasihini Mwenyezi Mungu, anakupeni mawaidha Mwenyezi Mungu ili mpate mkumbuke. Allah anamwambia arejee tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejea akasoma, na yeye akasema maneno haya, wallahi inna lahu la halawa. Hii maneno haya niliokuwa nimeyasikia ni matamu mno, matamu. Kafiri huyu Walid ibn Mughira, Qur'ani hiyo sema haya maneno ni matamu. Wa inna alayhi la talawa, tena juu yake haya maneno sio matamu tu, yana shira. Maneno ya Qur'an. Anasema Walid ibn Mughira, tunalijua sote ni kafiri moja katili sana. Akasema mengi pale, akasifu sana, akasema hii Qur'ani juu yake hii ni yenye kuchanua, ina matunda na yenye kuchanua, na chini yake hii Qur'ani ina mizizi imeotatiki na itazidi kunawiri hii. Halafu akakata tu pale pale akasema wama yakulu hadha bashar, haiwezekani kabisa maneno haya kusema kiumbe, haiwezekani kabisa maneno haya kusema kiumbe. Wa innahu la ya'lu, na hii Qur'ani hii, kafiri asema hivyo, hii Qur'ani siku zote itakuwa kazi yake iko juu, wala yu'la, wala haitokaliwa hii juu yake. Kafiri asema maneno hayo kusoma. Wewe tazama vile ilivyotulia tu hii aya, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Hii moja tu inatosha. Wakija kama hawa watawala, unasoma aya hii tu afu unakaa pale unachambua. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Unatulia hapo afu unaanza kuchambua, unamjenga vizuri, anaishi kwa salama na amani ndiye akapata akhera. Lakini mpango wa kuja kumsomea Bibi Aisha akampa Mtume tende ikamsakama, akachukua kikombe cha maji akanywa, ndio unafanya nini? Ndio unafanya nini? Akija mtu kama huyo hujafanya kitu hapo. Anataka vitu kama hivi. Maanake hii aya kaichagua sa Mtume maalum maalum, aya ziko nyingi, kaichukua hii, anamsomea Walid ibn Mughira. Itizame hivi ilivyo, mpaka Walid akasema maneno kama haya. Kwa hiyo wametokezea watu kuipinga, wengine wakasema maneno ya ajabu ajabu, wengine wakajaribu kuifatishia, labda kuifananishia. Wapo waliojitokeza namna hiyo, wapo. Alitokezea bwana mmoja, yeye alisema ile alfilu alfilu wama adraka malfilu. Alfilu manake filu si tembo. Huku kwenye Qur'ani kuna alqari'atu malqari'atu wama adraka malqari'atu yawma yakunu nasu kalfarashi almabthuth. Angalia Qur'ani ilivyotulia hivi. Tizama ilivyotulia hivi. Wao wachafuzi hawa ndio wao tunasema hawa waliokuja sasa hivi sio wale tusiwaparike. Sisi tuachie tu. Wamekuja na wengine wagonjwa kama hawa. Kama hawa. Wakasema nao alfilu wama adraka malfilu, yani tembo. Nini kinachokujulisha wewe kuhusu tembo? Lahu dhanabun wa filun, anamsifu tembo kwamba yeye tembo anamkia wa filun mfupi, wa mushfirun tawilun, na ana mkonge mrefu. Ndo Qur'ani hiyo. Kasema yeye Qur'ani yake ndo hiyo, mtu ana mkonge mrefu. Wa inna dhalika min khalqi rabbina liqalili, na katika haya min khalqi rabbina ni katika uumbaji wa Mola wetu, likalili, uliokuwa mdogo tu. Ndo Qur'ani wakateremshiwa yeye. Angalia watu wafika kutengeneza vitu kama hivyo, lakini maneno hayana hata ladha, maneno hata hayafahamiki, maneno limradi yapo tu yale maneno, watu wamejaribu hivyo. Lakini Qur'ani imetulia. Sikiliza, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wa tembo? Unatega sikio hivi, unaingia hamu.
Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hakuvifanya vitimbi vyao ni vyenye kuharibika. Walipokuja na tembo Maka pale, wakataka kuja kuvunja Kaaba, wenyewe waliokuwa pale wakajitenga hivyo, wakamwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu tu na nyumba yake. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil, akawapeleka Mwenyezi Mungu ndege makundi kwa makundi, tarmihim bihijaratin min sijil, ndege wale, kila ndege alikuwa amechukua vidongo vya motoni vile amevibeba vile, tarmihim bihijaratin min sijil, akawarembea wao kwa mawe ya udongo wa motoni uliokuwa mdongo mkavu. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, akawafanya kama majani yaliyoliwaliwa yakatemwe yakachakuliwa chakuliwa. Angalia ilivyokuwa tamu ya Qur'an. Ile ukisoma inakwambia hebu niongeze, hebu niongeze. Lakini utumbo kama huu walikuja kuutunga watu, wewe hata ukisoma hauna hamu. Hebu alfil wama adraka malfil lahu dhanabun wa filun wa mushfirun tawilun wa inna dhalika min khalqi rabbina likalil. Lakini haya wameyafanya kwa sababu ya ujinga wao, kama hivyo wanavyofanya hawa wajinga waliokuwa kwa sasa hivi kutengeneza wenyewe, alafu wakasema hii ni sura ya Qur'an, tena sisi yetu turipuke sisi tunawatizama tu, waiguse hii Qur'an, wachukue sura tizame hii sura ya Qur'an, wachukue waanze kuichezea hii sura ya Qur'an, watizame wakione cha moto. Kila siku nasema hapa, kila siku nasema kwa ndugu zangu, Qur'an ndio kila kitu, na tunatakiwa tuingie wazima wazima, tuisome vizuri asubuhi, mchana, jioni, usiku, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu na tupate rehma zilizokuwa nyingi sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwaachie tukasema eti kitabu hichi Qur'ani wasome watoto wadogo tu vioni. Hapana kabisa kabisa, hapana. Mpaka sisi watu wazima natakiwa tufanye. Hii ndio ngazi yetu ya kupata daraja mbele ya Mola wetu, Al-Qur'anul Karim. Tufanyizeni tikrar, kama unajua juzuu 10 zikariri hizo hizo juzuu 10, mwisho utazihifadhi hizo. Lakini kama unajua msafu mzima umehitimu vizuri, basi naam, anza mwanzo mpaka mwisho, anza mwanzo mpaka mwisho, mpaka kwa muda mfupi unahitimisha. Haya ndiyo maisha. Na kama hujui, darasa iliyopita nyuma tumesema hakuna kuona haya katika kujifunza dini ya Mwenyezi Mungu, wala umri wako huo uliokuwa nao. Usije ukasema mimi nina miaka 40 tena nikajifunze Qur'ani, ushakula hasara. Nilikwambia babake Abu Bakar Siddiq, darasa iliyopita hiyo, babake Abu Bakar Siddiq anaokumbatia Uislamu ana miaka kama 90, mzee Abu Kuhafa kama 90, kafa na miaka 99. Wewe ndio kwanza una miaka 35 hutaki kujifunza Qur'an. Darsa ipo kesho bure darsa, na kesho kutwa bure darsa. Njooni tuje kujifunza. Kama umesahau unakumbushwa, una mushkeli unatoa. Wewe kuja tu kwa ajili ya Qur'ani ni rehma hiyo. Lakini tunakaa nje hatutaki, mpaka unakufa hujui lolote katika Qur'an. Na katika yale maswala matano utakayoulizwa katika kaburi, moja kuhusu Qur'an, hujui bure kabisa, huchajiwi, huji kujifunza. Au unaona haya, mbona huyu Abu Kuhafa na miaka 90 na hakuona haya? Hakuona haya mbona 90 mpaka anakufa na miaka 96 anakata roho miaka 96. Ammar ibn Yasir anakufa na miaka 94, mbona hakuona haya? Akasema ngoja mimi nikae, ngoja mimi nikae nisende vitani, na kafa vitani kwenye maidani kafa Ammar ibn Yasir miaka 94. Hebu itizame miaka 94 na wewe miaka yako 40, kitu gani kinakufanya usije kusoma Qur'ani? Hebu itizame, tazama watu walivyomfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wewe miaka 90 hutoki hata kwenye muhadhara huendi, hata kwenye muhadhara huendi, lakini huyo miaka 94 anakwenda kwenye maidani, ana miguu mitatu, mguu wake wa tatu ni gongo, anakamatia gongo hivi. Ammar ibn Yasir. Basi wewe chukua mifano kwa watu kama hao na kutolea mifano ilipata kujifahamu kwamba utatakiwa uwe unafanya kazi ya ziada ya kitabu cha Mungu katika umri uliokuwa nao. Usije ukasema umri wangu huu hauniruhusu mimi kwenda darasani kujifunza Qur'ani. Unajiangamiza ndugu yangu. Njoo, sisi tunapokea aliokuwa anajua kusoma, asijua kusoma, vovote tutakupokea na tutakufanyia maandalizi mpaka ufike pahala panapostahiki, bure kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini ndugu zangu.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe njia ya haki tuweze kuifuata na atupe nguvu ya kuweza kuepuka yale aliyokataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.